Miongoni mwa watu ambao wamefika katika maeneo haya Wanene Entertainment na Dada SHILOLE wamekuja kuandaa nyimbo maalum ya mheshimiwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tupo naye hapa Dada SHILOLE. Dada SHILOLE, pole kwanza kwa taarifa za msiba.
Asante.
Okay. Nataka nifahamu mara ya kwanza kabisa tunapika taarifa hizi kwamba hatimaye hatupo naye tena rais wetu Magufuli. Ulikuwa wapi na nani alikupa hizi taarifa kwa mara ya kwanza?
Taarifa hizi kwa mara ya kwanza nimezipata nikiwa nyumbani kwangu. Ndio kwanza naingia nyumbani, mama yangu akawasha TV, ndio tukakutana na hiyo habari. Kwa hiyo ikawa ni surprise sana kwangu. Nilishindwa kufanya chochote, nikawa nimestaka kuona kwamba hiki ninachokiangalia labda ni mambo ya maigizo kama watu wanavyoigiza ama ni kweli. Lakini nikimtizama Mama Samia vizuri namuona kama mama ambaye yani anaongea kwa uchungu, akasema hapana, itakuwa ni kweli. Kwa hiyo siku yangu ya jana ikawa ni mbaya. To be honest, hata kula nilishindwa kulala, yani hivyo, kwa sababu ni rais ambaye nimeishi naye kwa karibu sana. Kampeni zake nimeshuhudia zote, kuanzia tangu wanaanza kampeni mpaka kuapishwa kwa kampeni mpaka kampeni nyingine tena ya kutimiza miaka 10. Lakini kwa bahati mbaya miaka hii ambayo ameingia hakuitimiza, ndo kwanza alikuwa kama miezi 4 5 kuendelea.
Okay, SHILOLE, tuzungumzie kwenye kauli yake ambayo watu wengi sasa hivi naona wanaipost kwamba tutampenda kwa mazuri ambayo amefanya.
Yes. Kweli.
Na ni kweli kwa kwetu sisi wa Tanzania tunaendelea kumzungumzia kwenye mazuri yake. Moja ya kauli yake kubwa na nyingine ni hapa kazi. SHILOLE, umeonekana ukipiga kazi mpaka umekuwa ni mama mjasiriamali mkubwa sana. Unaizungumziaje kauli ya Dr. John Pombe Magufuli?
Niko naishi ndani ya kauli yake kabla na baada. Kabla nimeishi kwa kufata mfano wake. Baada nitaishi kwa maono yake ambayo ameyaonyesha kwangu na kwa watu, ya kwamba yeye ni anapenda kufanya kazi kuliko kuongea zaidi, na vile vile anafanya kazi ambazo zinaonekana. To be honest jamani, hakuna rais ambaye amefanya kazi kwa nguvu kama Dr. John Joseph Magufuli.
Magufuli.
Amefanya kazi kubwa za ziada sana. Kila sehemu nilikotembelea mikoa yangu yote ninayokwenda katika kazi zangu za kazi, nimekuta barabara ni nzuri, maji yapo kila sehemu. Igunga nimekwenda juzi, nimekuta mabomba ya maji kila nyumba. Kwa hiyo yani sina cha kusema, yani nimekuwa speechless. Naona kwamba ni sitakiwi kukufuru kwa sababu mimi ni Muislamu, lakini natakiwa kushukuru kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu anamchukua, asiteteleke, atuongoze vyema mpaka hapo watakapokuwa wameamua kwamba uchaguzi utakapoanza tena. Lakini pia ningewaomba Watanzania tulinde amani ya nchi yetu, tuepuke maneno ya mitandaoni, tuepuke maneno matamshi tamshi ambayo yanaleta chuki, tupendane sana kuliko tulivyokuwa tukipendana. Tusije tukaangusha au kuivunja amani yetu ambayo imetengenezwa na waasisi wetu miaka mingi. Binafsi niko wa kwanza kuijenga nchi yangu, kuilinda nchi yangu, kuitetea nchi yangu na kumsapoti Mama Samia Suluhu. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Alikuwa dada SHILOLE huyo.